Almaarufu Yesu wa Tongaren amefikishwa mahakamani pindi tu alipojisalimisha katika kituo cha polisi siku ya pili. Maafisa kutoka idara ya upelelezi na jinai kutoka kaunti ya Bungoma walimfikisha mahakamani ili kujibu baadhi ya mashtaka ambayo ameripotiwa kukiuka.
Huku serikali ikichukua hatua kali dhidi ya makanisa yenye hulka ya kukiuka sheria, Eliud Wekesa almaarufu Yesu wa Tongaren alifikishwa mahakamani leo. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ya Bungoma, Francis Kooli, serikali inahakikisha kuwa viongozi wa kidini wote wanafuata sheria.
I've considered the application. Virtually the prayer 4 is not opposed, so prayer 4 is granted. However, for the other two remaining prayers, I reserve my ruling for tomorrow at 10 a.m. So in the interim, the accused will remain under the police custody at Bungoma Police Station until tomorrow, that is 12 May at 10 a.m. when I deliver my ruling on the other issues.
Tumeendelea na uchunguzi ya makanisa ambazo zipo na pia zile zimeanza kuchipuka kwa kaunti hii yetu. Najua kaunti mbalimbali na polisi wa huko pia wanafanya vile tunafanya hapa.
Wekesa alikuwa amejisalimisha kwa siku ya pili kwa kuulizwa maswali juu ya mafundisho yake yasiyo sahihi ndani ya kanisa lake na baadaye kupelekwa mahakama ya juu ya Bungoma ambapo alijibu mashtaka hayo.
Siwezi kosoa Mungu, siwezi kosoa wakuu wa huku, pia wanatekeleza wajibu wao. Mungu alinipa mwito wa kutangaza habari njema. Huo ndio ukweli naonena, na sitawacha kunena huo ukweli. Mimi ni Yesu, na nitahubiri Injili vile Mungu alinituma, na nitatenda kazi yake Papa Mungu jinsi Mungu alivyoniita, na sitarudi nyuma.
Lakini mhubiri huyo wa kanisa la New Jerusalem aliendelea kusisitiza kuwa yeye ndiyo Yesu Kristo na mafundisho yake yanafuata Biblia, huku akisisitiza tena kuwa hana hatia yoyote. David Alex.